Isiaka Nyamihasi, tupitishe kwenye tathmini ya kiufundi na jumla kuhusiana na mchezo huu ambao unatarajiwa kupigwa hapo kesho. Kumbuka ni mchezo wa robo fainali na hapa hakuna sare. Ni lazima mmoja aondoke na ushindi. Nikikukumbusha kwa haraka haraka, Yanga na JKT katika dimba la Meja General Isamuhyo mpaka hivi sasa wamecheza mechi mbili, na katika mechi zote mbili hazijazalisha bao lolote lile. Ya kwanza suluhu 0-0, ya pili pia suluhu ya 0-0. Hii ni mechi ya tatu. Hii haina sare baba, yani hii lazima mmoja atoke.
Matokeo hayo ya kwanza ndio yatakayoleta ugumu zaidi katika mchezo wa kesho. Hautakuwa mchezo mwepesi hata kidogo, na ugumu wake utatokana na maeneo mbalimbali.
Ndio.
Eneo la kwanza ni ubora wa timu zote mbili. Yanga msimu huu imekuwa ni miongoni mwa timu ambazo ina kikosi kipana, wachezaji ambao wamekuwa wanaweza kuipa matokeo muda wote klabu ya Yanga, lakini pia huwezi ukaibeza timu ya JKT Tanzania ambao wamekuwa wanafanya vizuri sio tu katika mashindano ya CRDB Federation Cup, lakini pia hata katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara wako katika nafasi nzuri ambapo wamekuwa wanaonyesha ubora wakiwa katikati, wanapishana sana alama chache na timu za Singida, TRA, Pamba pamoja na timu ya Dodoma Jiji. Lakini pia eneo la pili ambalo litaleta ugumu ndio hilo ambalo tumetaja mwanzoni, matokeo ambayo Yanga amekuwa na struggle sana kupata matokeo katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ambao ndio uwanja utakaotumika kesho.
Ndio.
Katika michezo miwili ambayo amecheza na JKT Tanzania hawajapata bao lolote. Hilo ni swali lingine ambalo Yanga watakuwa wanajiuliza kesho, wanawezaje kwenda kupata bao katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Walipata mabao mawili katika mchezo wa dabi ya Kariakoo dhidi ya Simba. Lakini ubora wa Simba na JKT ni tofauti, na ukilinganisha mechi ile kwa ligi kuu na mechi ya kesho ni mechi ya CRDB Federation Cup ambayo mechi inahitaji mshindi ndani ya dakika 90, na kama ikikosekana basi mikwaju penalty itaenda kuamua mshindi nani ambaye atakwenda katika hatua ya nusu finali. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa una taswira kubwa ambayo wapenzi wa soka watakuwa wanasubiria kwa hamu kutizama, mchezo mzuri ambao wengi wanatarajia kuona, na utakuwa ni mchezo wa kiushindani ambao utaamuliwa na ubora wa vikosi vyote vya pande mbili.
Huyo ni Isiaka Nyamiasi akitupitisha kwenye tathmini yake ya kiufundi kuhusiana na mchezo wa kesho baina ya Young Africans ambao wao watakuwa ni wageni wa JKT Tanzania. Eben Ernest, kwa upande wako ni mechi ya aina gani?
Ni mchezo wa kuamua hatima ya JKT in terms of wao possible trophy, yani kombe lolote ambao wanaweza kupata msimu huu, kwa sababu mazingira wao kuwa mabingwa ya ligi kuu mpaka sasa naona hayawezekani kwa alama zao 35 against hao akina Yanga ambao tayari wana pointi 50, Simba na 54.
Ndio.
Hapo ni difference kubwa sana, almost pointi 20 kwa michezo ambayo imebaki 7, inabidi Yanga apoteze yote ili JKT aweze kuwa bingwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho naona hakiwezekani. Kwa hiyo nikiangalia possibility ya wao pekee kwenda kunasua msimu wao, ambao mnafurahi.
Umeongea kitu ambacho kimetufurahisha hivi.
Mathematically ndio unasema, kwa sababu timu yoyote inapokuja kushiriki mara nyingi ni dream ya kubeba kombe, na hamnaga kitu ambacho kinakuwa kizuri kama kwa hizi timu za madaraja ya kati na chini kubeba kombe.
Okay.
Unaona mazingira ambayo tuliona timu kama Mtibwa hapo kwa miaka hivi karibuni, tunaelewa ni Mtibwa ni timu ambayo imewahi fanikiwa miaka 2000 huko 90, lakini baada ya muda kidogo kuja kubeba kombe kwa mfano la FA, unaweza ukaona faraja haipo ambavyo ilikuwa kubwa. Na kwa mashindano kama haya ni nafasi kwa timu kama hizi wao kupata mlango mwingine, aidha kuboost msimu wao ambao unawezekana usiwe mzuri in terms of mafanikio ya ligi kuu, au kufuzu matokeo ya kwenda kimataifa. Tumeiona baadhi ya vilabu vikifuzu kimataifa, kwa mfano Biashara United miaka hivi karibuni, tuliangalia hapa karibuni na Mungo au Mtibwa kupitia huko. Kwa nadhani ni game ambayo inaweza ikaamua hatima ya JKT kurescue msimu wao. Inawezekana wana malengo ya kuwa mabingwa ya kushiriki kimataifa msimu ujao, na wakiangalia possibility inawezekana kwao katika mizani yao wanaona yes, wanaweza kumaliza top 4 kama watapambana na kupata matokeo mazuri, au kwa mlango mwingine ambao ni wa FA. Na kwa mazingira yaliyoko ni timu ambazo wanaweza kupambana nazo. Kwa hiyo ni mchezo ambao nadhani unaweza ukaamua hatima yao. Lakini kwa upande wa Yanga naangalia ni timu ambayo wao bado wanaendelea Kupambana na kuhakikisha kwamba wana maintain dominance ambao wamekuwa wanaifanya miaka ya nyuma hivi, kwa sababu Yanga anavyofanya sasa hivi sio story. Yanga ni timu ambayo inaweza ikamaliza mwaka imefungwa game moja. Kwa hiyo hii si timu ambayo imekuwa inafanya vizuri recent. Kwa hiyo nikiuangalia kwenye mizani itategemea sasa na JKT wana approach vipi game, kwa sababu wamekuwa wana approach tofauti tofauti, hususan wakikutana na hizi big teams, hususan wakiwa nyumbani au wakiwa ugenini. Mara nyingi JKT akiwa away anajaribu kidogo kukaa nyuma sana, kitu ambacho kinamfanya aweze kupokea pressure nyingi. Mara nyingi amejikuta anapokea mabao mengi. Yanga kamfunga 5 akiwa nyumbani, Azam kamfunga 3 akiwa nyumbani, lakini akiwa kwake kidogo anataka kucheza mpira wake ambao tumeuona. Sometimes anaweza kumiliki akapeleka pressure pia kwa timu pinzani, akacontrol mpira, hususan mara nyingi wanafanya hivyo second half, wanakuwa wanagawa mechi vipindi viwili tofauti. Kwa hiyo ni games ambazo mara nyingi hata margin ya magoli inakuwa ni machache zaidi. Kwa hiyo natarajia kuona approach ambao watai approach JKT kama ni wanavyofanya wakiwa away against big teams, is almost watapoteza mchezo kwa magoli ambayo yanaweza kawa ni mengi kidogo, lakini kama wata approach ambavyo wamekuwa wanafanya nyumbani na wanapata matokeo mazuri, mechi 6 hawajapoteza nyumbani, wameruhusu goli moja tu wakiwa nyumbani, inaweza ikawasaidia kuwapa mechi mchezo mgumu wa Yanga, na goli la mapema pia linaweza likaamua hali ya mchezo. Kama wataruhusu goli mapema, tunaweza kushuhudia mechi ngumu zaidi. Kama hawataweza kuruhusu goli la mapema, tunaweza kushuhudia mchezo ambao unaweza ukaenda beyond hata dakika 90.
Hiyo ni tathmini ya Eben Ernest kuhusiana na mchezo wa kesho. Yeye unampata kupitia mitandao yake ya kijamii kama Eben_Ernest, lakini pia umesikia hapa tathmini ya Isihaka Nyamihasi. Yeye kwenye mitandao yake ya kijamii unampata kama Nyamihasi Isihaka. Nsajigwa Senior pia yupo ndani. Yeye kwenye mitandao yake ya kijamii unampata kama Nsajigwa_Senior. Na kiongozi wa jazi hili ni mimi Samuel Rashid ama Wakanda_Republic. Unanipata kwenye mitandao yangu ya kijamii kupitia jina hilo la Wakanda_Republic. Tuma jumbe yako nami nitakuja nisome huko moja kwa moja kupitia 0683802966, lakini kule live YouTube pia jumbe zenu naziona. Na naanza na jumbe kadhaa hapa. Huyu anasema nisome kama Fabian Masalu, mzaliwa wa Mwanza Sengerema, Mlanda, ila nipo Dar Sinza. Muulize William Moses anatuhakikishia Pamba Jiji tutamaliza top 4. Hilo ni swali ambalo na imani limeshajibiwa. Hayo ni sehemu ya malengo ambayo watu wanatamani. Lakini huyu mwingine anasema huyu pia swali lake alishajibiwa kwa sababu anauliza muulize msemaji wa Pamba malengo yao ilikuwa kae nafasi ya ngapi kwenye ligi. Anaitwa Elias Sudi au Mpogoro halisi wa Mahenge Ulanga Morogoro. Natumai ushapata majibu ya hili swali. Huyu mwingine anasema okay, jumba yako nimeiona hapa. Huyu mwingine anasema naitwa Adam, niko Singida. Namuuliza msemaji wa Pamba, Pamba ina malengo gani msimu huu? Natumai basi Moses William hapa ameisha jibu yale yote ambayo unatamani kuyajua. Lakini huyu mwingine anasema Wakanda kaka, kesho JKT ni kifinyo tu, maana sisi wanayanga tuna hasira sana. Okay, nashukuru kwa jumbe yako. Huyu mwingine anaitwa Msafiri Charles wa Mpapa Manyoni. Hapo hakuna uwanja unaojengwa baada ya miezi 24, mnicheki niko hapa. Okay, jumbe yako nimeiona Msafiri. Huyu mwingine anasema Kali Mbwembwa kutoka Tanga kwa Njeka, Coastal Union kesho twahitaji ushindi. Naam, na hiyo Coastal Union kesho bwana atakuwa dimbani kucheza dhidi ya Singida Black Stars katika mwendelezo wa kombe la CRDB Federation Cup. Napindua lisaa na tukirejea tunarudi tena kwa Moses William ambaye sasa tunaingia kwenye segment ya maswali mazito. Tumeanza kuuliza maswali mepesi mepesi, sasa tunakuja kwenye yale maswali heavyweight. Kwa endelea kusalia nasi kwa sababu tunarejea, tupe kama dakika moja tu hivi tutakuwa tayari tusharejea na tunaendelea na mjadala wetu humu ndani.
Isikilize live redioni, mitandaoni na kwenye simu yako.
Hii ni EastAfricaRadio.
Sisi always tunacheza kwa ajili yetu na kupambana kwa ajili ya malengo yetu. Full stop. Kwa haya mengine yanayotokea yanatokea kimpira na sababu zinakuwa ni za kimpira, maisha mengine yanaendelea. Lakini pengine mara nyingi unajua zinatumika hisia zaidi kuliko uhalisia. Kwa hiyo hapo ndipo ugumu unapokuja.
Na Mose, kwa nini unahisi watu wanawahusisha zaidi? Hata umegusa hiyo engo ya kihisia. Kwa nini unahisi watu wanawahusisha sana na Yanga kuliko timu nyingine yoyote? Licha ya kwamba historia haisemi hivyo.
No. Kwanza tuheshimu mchango wa Simba na Yanga kwenye mpira wa nchi hii. Lazima namba moja tuheshimu huo mchango wa Simba na Yanga kwenye ukuaji aspect mbalimbali. Wana contribution yao kwa ajili ya huu mpira kuweza kufika hapa ulipo. Lakini katika watu pia ambao wanasababisha mpira wetu ustick Hapo ulipo ni hawa mabwana tena wawili wametoa room na njia za kufikisha huu mpira ulipofika saizi, lakini njia hizo hizo ambazo baadhi ya timu wakitaka kuzitumia ili kuwa challenge ama na hizo timu zijaribu kufika pahala, kuna kawigo fulani bado wamekaweka kwa hizi timu nyingine.
Na.
Nitakupeni mfano. Saizi fanyeni research yenu wenyewe hapa wote mliopo hapa.
Yeah.
Moses FC dhidi ya Simba ama Yanga. Moses FC akamfunga Simba ama Yanga. Output baada ya hayo matokeo huwa yani inakuwaje kwenye hiyo timu ambayo imefungwa au hiyo timu imepambana ikapata sare dhidi ya hiyo timu, huwa inakuwaje? Sana utaona yani kwanza lugha zitakuja ni kukamia, mmetumwa, sijui umenielewa, hamna ambapo mtafika, na wanaweza wakaenda mbali zaidi wakaanza hata kudiriki kushiriki kwenye baadhi ya mechi zenu ziwe ngumu, kwa sababu tu mechi yao na nyie aidha mliwafunga ama mlitoa sare.
Yeah. Yeah. Na Moze, hapo pia kwenye ishu ya kukamia.
Kwa ndo maana
Kwa upande wenu hili swala la kukamia baadhi ya mechi, nyie huwa mnalichukuliaje? Ni kweli mnakamia ama huwa inatokana kwamba tathmini ambayo mmeifanya kiufundi inaruhusu nyie kucheza vizuri dhidi ya timu moja na
Hiyo yani ili neno kukamia huwa linatokea kwa sababu hawa wawili ambao umetoka kuwazungumza huwa hawataki kuchallenjiwa kiuhalisia kiwanjani. Simply.
Okay.
Kwa hiyo ambacho wanataka, wametoka hapo wamekuja Mwanza, wameshinda goli 4, fresh, wamepanda ndege wamerudi. Aje naye labda amekuja Simba the same, ameshinda 2-3 kaondoka. Amekuja Yanga ameshinda si 2-3 kaondoka.
Yeah.
Lakini wakikutana na mechi kweli sasa, siku hiyo labda mmefanya analysis vizuri, mlipata muda wa kujiandaa vizuri, mwamuzi kasimamia sheria 17 vizuri bila changamoto yoyote, kimepigwa pale, labda mechi ndio imeisha pacha au mmewafunga, ndio hapo sasa mambo mengine yanakuja au ya kwamba fulani kakamia, fulani katumwa. Ni kwa sababu tu wamepata mechi. Lakini wangekuwa wanaichukulia hiyo positive kwamba ili ligi yetu pia ikue, ushindani ambao unatajwa unatakiwa uwepo, zinatakiwa zipatikane timu nyingi kariba ya Dodoma Jiji walivyofanya juzi, TRA walivyofanya labda si kwa Azam, TRA walivyofanya si kwa Simba na Yanga, sisi tulivyofanya kwa Simba Kirumba, sijui unanielewa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wanatakiwa kufurahia ili ligi kweli, watu wanasema kwamba kweli sisi ni mabingwa kwenye ligi ambayo kweli kiwanjani kuna ushindani ambao unafanya nini inaonekana. Badala yake huo ushindani ambao sisi tunauleta, tunapambana, tunatumia rasilimali, pesa, wakati mwingine muda, commitment na kila kitu kufanya analysis. Ikitokea mmetoa nao sare au mmewafunga, ndio hizo sababu mbili zinakuja, aidha watasema mmewakamia ama mmetumwa. Lakini wangeacha tu mpira ukachezwa, watu wakapambana, wakapokea, kama ambavyo sisi tulikuja hapa KMC tulifunga goli 5 na Simba.
Yeah. Yeah.
Baada ya mechi sisi tulihangaika na nani? Tulianza kusema nani katuhujumu, tulianza kusema Simba katumwa na nani, tulichukua 5 tukapanda basi tukarudi zetu Mwanza.
Yeah.
Vivyo hivyo na wao ikitokea kwenye mechi zingine, aidha wanafungwa au wanatoa sare. Hawa wote wawili nawazungumzia wanatakiwa kwanza kuyapokea matokeo ya mpira wa miguu na wakae waangalie madhaifu yaliyojitokeza kwenye hiyo mechi yawasaidie kiufundi, ila wasikae kwenye engo ya hawa watu wametumwa na kukamiwa. Huo mpira saizi unaenda unabadilika, makocha wanakuja saizi wana mbinu, wana uwezo. Yaani mwalimu wangu Francis Baraza saizi akae aumize kichwa, afanye analysis ya timu, atajilinda vipi, atafanyaje mashambulizi, atareact vipi wakija kwenye plani yao A. Kaumiza kichwa mzee wa watu kaja na plani, kaenda kwenye mechi kapambana, wewe unakuja unasema mtu amekamia.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo yani kuna credit tunazinyima timu ambazo zinapambana kwa sababu ya hisia na kwa sababu wameguswa au Simba na Yanga. Kwa hiyo ndio maana nikasema tangia mwanzo, mimi binafsi na waheshimu Simba na Yanga na naheshimu mchango ambao wameufanya mpaka kufika hapa. Ila sasa yani ombi langu waache sasa mpira. Yani mpira wenyewe uchezwe, kwamba ikitokea hiyo timu nyingine ambao wanahisi of course wao ni favorite mara nyingi kwa sababu mbalimbali.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa timu ambavyo inakuwa imepambana kwa njia zake, imepambana kiwanjani, imepata matokeo aidha ni sare ama imeweza kuwafunga, wachukulie ni positive way, kama ambavyo sisi vilabu ambavyo wana vita vidogo vya kawaida tukifungwa tunaondoka. Si Mashujaa amechukua jana 3. Wewe umemsikia hapa nani analalamika na mtu?
Yeah.
Ndio mechi ishaisha.
Kwa hiyo
Lakini ingekuwa vice versa, Ungeanza kusikia sijui kuna huyu ndio maana alikuwaga huyu, huyu anavalishwa na huyu, huyu ni kwa sababu tu hawataki kupata huo ushindani ambao ungewasaidia zaidi kuliko vile ambavyo wanauchukulia.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nataka nimuulize swali kwa sababu ana uzoefu wa ligi.
Eben, yeah.
Kwa hiyo nataka utuhakikishie kwamba huwa kuna mazingira ya mapicha picha yanafanyika wengine kupata matokeo ambapo sometimes inawezekana hawastahili,
Mimi sijazungumzia huko, mimi nazungumzia kile ambacho kinatokea ndani ya dakika 90. Hasa nimejikita kwenye matokeo ya mechi hapo, yani yanapatikanaje huko sio kwangu. Mimi nachojikita ni hapa ambapo kwenye matokeo, yani haya matokeo kwamba scoreboard imeisha.
Yeah. Yeah.
Moses FC 2 Simba 1. Scoreboard imeisha. Imeona mechi imeisha pale scoreboard inasoma Moses FC 3 Yanga 0. Hapo ndipo mimi najikita kwamba hawa wawili wayakubali kwamba ni matokeo ya mpira na wasiwe wanaamini kwamba hawa ambao wamefanya hivyo either ni mpango maalum ama wametumwa ama wamekamia.
Yeah.
Yani wakubali ni matukio ya mpira, kama ambavyo sisi wakitufunga 4 5 tunazichukua, tunaenda kiwanja cha mazoezi, tunasahihisha, tunarudi tena.
Yeah. Yeah. Je, Moze, ni kweli kwamba kumekuwa kuna maandalizi ya kiutofauti pale ambapo mnacheza na mojawapo, aidha mkicheza na Yanga ama mkija kucheza na Simba, kwamba kuna timu moja maandalizi huwa yanakuwa very serious, halafu timu nyingine maandalizi huwa yanakuwa ni ya kawaida tu, hasa pia kwenye issue ya kuboost kwa bonus?
In general ama specific kwetu?
Yeah.
Specific kwetu.
Kwa Pamba hapa nazungumza mimi kuhusu Pamba.
No.
Kwa sababu watu wanahisi hivyo kwamba bwana Pamba mechi za Simba maandalizi yanakuwa magumu, na labda pia hata uhusiano na yeah.
Hamna. Sasa ndio maana nakwambia watu wanahisi hivyo. Ukienda ukafanya research, wanaosema wanahisi hivyo, utakuta tu kwamba ni mashabiki wa timu fulani. Si umeelewa?
ambao hawapati matokeo.
There you are.
Yeah.
Yani si umeelewa? Yani ndo wanaamini hivyo kwamba sisi wakicheza na hao wanatukazia, wengine inakuwa tofauti. Lakini mimi nawahakikisheni, kwa mfano msimu huu hakuna mechi ambayo tumetumia nguvu ya vitu mbalimbali kama mechi dhidi ya Yanga Afrika.
Okay.
Lakini ndio mechi ambayo tulichukua chuma tatu.
Tatu, yeah.
Kwa hiyo ni mpira inatokea yani, lakini hauwezi, na mimi siwezi nikatoka hapa nikamwaminisha kila mtu. Unajua kwenye ile mechi tumefanya hivi na hivi na hivi, tofauti na mechi ya Simba hatukufanya hivi na hivi na hivi. Hiyo sio timu, ni uoga. Kwa hiyo sisi kama club tulifungwa, tukachukua yale ambayo tumechukua yakatusaidia kwenye mechi ambayo imepita. Nitakupeni mfano.
Okay.
Hiyo mechi ambayo naizungumza tulianza na back 3. Kwa mtu ambaye alitizama hiyo mechi ya Yanga tulianza na back 3.
Yeah.
Lakini unaambiwa wenzetu walituassess almost a single month kuelekea kwenye hiyo mechi. Si umeelewa?
Yeah.
Wamechukua muda wao wa kutosha kutufanyia analysis kuelekea kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo sisi tumeenda na back 3 ambayo inaonekana na mwalimu anajua na wapinzani ambao wanafanya research nini wanajua. Kwa hiyo tumeenda pale dakika kama 20 mpaka 25 kama mnakumbuka ile mechi, tukawa tumechukua chuma mbili.
Yeah. Mbili.
Mwalimu pale ndo anastuka, anaona no. Kachange, akatoka kwenye back 3 akaenda kwenye back 4. Tumesha concede magoli mawili. Tunaanza sasa kupambana tuone jinsi gani tutaweza kuondoa hizi goli mbili. Kwa wakati tunapambana na wenyewe wakaona kabisa kwamba watu wamereact kuanzia kwenye kubadilisha majukumu ya wachezaji na mfumo. Wakajaribu tena kutengeneza mazingira mengine ili kuimaliza nini? Kuimaliza mechi. Kwa wakati sisi tunapambana turejee mchezoni, tukafanya tena makosa binafsi, wakamaliza mechi.
Mechi, yeah, wakapata goli la tatu.
Kwa hiyo ni mpira, yani bahati mbaya hamna mtu ambaye atafanya analysis akaleta sababu za kimpira, hayupo.
Yeah. Yeah.
Kuna mtu tu mmoja ndo aliniuliza swali moja akaniambia, alifanya analysis yeye kwenye mechi ya Simba, uwajibikaji, commitment, work rate kwenye ile mechi ilikuwa kubwa kuliko hii, which is kulikuwa kuna factors ziko mbalimbali.
Yeah.
Kwa nini ile mechi ya Simba wachezaji wangu walionekana kwenye eneo la kilomita walikimbia zaidi kuliko mechi ya Yanga?
Ya Yanga.
Sijui umeelewa.
Hata ya Azam pia ile ya 2-2.
Ehe, sababu zipo,
Tena ile ndo
Yeah.
sababu zipo.
hatari sasa.
Moja, muda wa maandalizi. Mechi na kabla ya mechi na Simba tulikuwa na siku almost 7 mpaka 10 hatukuchezaga, nakumbuka mechi yote. Kwa hiyo tulipata muda mrefu wa kujiandaa. Mechi na Yanga tumepata maandalizi ya siku 2 peke yake. Tukawa tunatoka Kigoma kwenye mechi na Mashujaa, 2 days tunaenda kucheza na Yanga Afrika. Nakumbuka tumecheza mechi tarehe 2 Kigoma, tarehe 5 tunacheza Yanga. I mean Mwanza na Yanga, including safari na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni fact mbalimbali ambazo zimetokea, lakini mwisho wa siku sisi kama club tunapokea Na hatuwezi tukawa tunamuelezea kila mtu.
Yeah.
Zaidi tunapaswa kuendelea kureact ndani ya kiwanja na sio nje ya kiwanja.
Moze, msimu uliopita zilizuka taarifa ambazo tunatamani leo ututhibitishie kama zina ukweli ama si kweli. Kwamba Pamba wakiwa wanajiandaa kucheza mechi na Simba, kuna baadhi ya viongozi wanakaa pembeni. Pamba akiwa anajiandaa kucheza mechi dhidi ya Yanga, baadhi ya viongozi wanakaa pembeni kuepusha conflict of interest. Hizi taarifa zina ukweli kiasi gani?
Bahati mbaya hapa ni public.
Yeah.
Kwa hiyo yako baadhi ya mambo ambayo naweza nikayazungumza, mengine siwezi nikayazungumza. Lakini mimi nitakujibu kwa mfano tu. Yaani wewe saizi hapa ndo host wa kipindi, na ili kipindi chetu hapa kinoge kinatakiwa wewe ndo uwe host.
Naam.
Alafu leo unafika saizi hapa tu unasema bana mtajiuliza wenyewe. Yaani sijui kama unaelewa, yani wewe ndo umeajiriwa kwa kazi hiyo.
Naam.
Kwa hiyo kifupi, kwanza hicho kitu huwa hakipo. Yaani hicho nakwambia hakipo.
Yeah. Okay.
Na hata kama kitakuja public wakati mwingine ni namna tu ya kutengeneza mazingira ili baadhi ya mambo yasionekane vile ambavyo watu wanataka yaonekane.
Okay.
Lakini hakuna kitu, hakuna mtu ambaye amewahi kuacha kufanya majukumu yake anaotakiwa kuyafanya kwa sababu tunaenda kucheza na Simba, kwa sababu tunaenda kucheza na Yanga.
Yes. Yeah.
Mfano twende, unaweza wewe unazunguka zunguka. Kwa mfano sisi tuna mlezi wetu ambaye amewahi ku declare kwamba yeye yuko wala sio jambo la siri, si ndio?
Yeah. Naam. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda. Yeah.
Lakini yule mtu kaka ndo mlezi wa timu yetu, anajitolea muda wake, anajitolea pia wakati mwingine mpaka na pesa zake. Sasa katika hali ya kawaida, ndugu zanguni, huyo mtu ambaye anatoa mpaka hela yake mfukoni anawezaje leo akaja kwa mfano akasema tunaenda kucheza na Yanga Afrika, naomba leo Yanga Afrika tuwache? Is that possible?
Yeah.
Yaani si unaelewa?
Okay.
Yaani katika hali ya kawaida, yani haya, huyu mtu kesho tuashumu amesema huyu mtu kesho tunaenda kucheza na Simba, si ndio?
Yeah.
Uje sasa utuambie jamani, yale yamepita, sasa kesho tunaenda kucheza na Simba tukazane. Yaani aina ya wachezaji, aina ya mwalimu, yani unaona ni vitu ambavyo vinawezekana. Kwa hiyo mimi naendelea kusema ni bahati mbaya. Yaani ni bahati mbaya huwa hatupati matokeo mazuri dhidi ya Yanga. Ni bahati mbaya na ni kitu ambacho kinatuumiza kweli kweli. Umeona kwa mfano kama Dodoma juzi wamepata matokeo chanya, ni miongoni mwa watu ambao wanazungumzwa, wamepambana,
Kwenu binafsi mkiwa kama timu nje ya zile kubwa, binafsi matokeo ya Dodoma kumfunga Yanga kwenu mliyapokea vipi?
Mimi kama Moses William, msemaji wa Pamba Jiji Football Club, si ndio? Hapo sasa taasisi iweke pembeni.
Hapa sasa tunazungumza na wewe bwana Moses.
Kwa ajili ya ukuaji wa mpira wetu wa Tanzania, mimi ni miongoni mwa watu ambao nilifurahia Dodoma Jiji kuweza kumfunga Yanga.
Young Africans.
Na nimesema mara nyingi na nasema tena, mimi timu yoyote ambayo itaenda ikazifunga hizi timu mbili, Simba ama Yanga, mimi moyoni nafurahia kwa sababu kwanza maana yake technical staff yao walifanya research nzuri, wachezaji walikuwa wako committed na kila kitu.
Yeah.
Kwa hiyo ili pia ligi yetu izungumzwe kwenye hivyo ambavyo inazungumzwa, inahitaji aina ya timu na ushindani wa namna hii ili tuweze kusogea. Kwa hiyo mimi binafsi nafurahia napokuwa naona hizo timu mbili zinafungwa ama zinapoteza, hasa kwa ndani hapa hizo Simba au Yanga, kwa sababu kuna namna fulani, kuna message wanatumiwa kwamba sasa mnatakiwa mpambane zaidi ili muweze kuzifunga, kama ambavyo wao wakitufunga dharau zinakuwa nyingi, wanatuona kama yani ndio huo ndio ukweli, yani whether mnataka kusema au hamtaki ndio ukweli.
Yeah. Yeah.
Yani kuna namna fulani, yani mtu unaweza kuwa unamwambia kwamba unaenda kucheza na Pamba, yani umeelewa?
Yeah.
Sasa the same hiyo dharau ambayo wanakuwa wanaiweka na sisi tunarudisha kwao pale ambapo mambo yakiwa mazuri kwa upande wetu. Kwa hiyo mimi nafikiri walichokifanya Dodoma Jiji na waombea wafanye tena kwa mwingine wakipata nafasi, na timu nyingine ambazo hazijacheza na wakubwa hao wawili wakipata room wafanye kama ambavyo wamefanya, waliwahi kufanya TRA, wamefanya Dodoma.
Yeah. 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 Yeah.
Timu gani nyingine iliweza kushinda au kutoa sare?
Msimu huu, yes, Mtibwa alimzuia Yanga, yes.
Hata huu Mtibwa, yes, Mtibwa so wametoa na timu zote.
Yeah. Mtibwa yes, yeah, Simba na Yanga kadraw, yes, na timu zote.
Yeah. Mimi binafsi nikiona matokeo ya hivyo binafsi yangu nasema yes na nafurahia.
Yes, Isiaka?
Nilikuwa nataka nikuulize kuhusiana na ukuaji wa timu ya Pamba Jiji msimu huu Kwa upande wa kanda ya Ziwa, Mwanza tunajua ndo center ya kanda ya Ziwa, wamekuwa na matokeo mazuri sana.
Yeah.
Wewe upo katika idara ya habari na mahusiano ya klabu. Mmefanya mipango gani ili timu ya Pamba Jiji iweze kuwa miongoni mwa timu ambazo zitapata umaarufu mkubwa na mashabiki wengi katika ukanda wote wa kanda ya Ziwa, kwa sababu ndo timu pekee ambayo ipo ligi kuu NBC Tanzania Bara ukiacha Mashujaa ambao upo mkoa wa Kigoma?
Very good question. Yeah. Kuna mipango ambayo tunao ya muda mfupi kama nilivyosema na mipango ya muda mrefu. Kwa sasa hivi ili uweze kushindana kuiba mashabiki, hapo sasa unazungumzia kuna watu ambao they hawafahamu kabisa mpira, wanakuja, unaweza ukatengeneza mpango kazi mzuri ukawavuta wakaacha kushabikia hizo timu nyingine ambazo zimekuwepo ama za urithi na vitu vingine kama hivyo, lakini sio rahisi. Kwa hiyo maana yake lazima cha kwanza uwe na team strong, uwe na technical staff bora, kiasi kwamba mkienda kucheza wavutike na ile product ambayo wewe uko nayo. Usi umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo sisi tunauza product ya Pamba Jiji ndani ya dakika 90. Kwa hiyo ili hii product yetu iende kwa watu wengine wainunue, ni lazima hii product yetu iwe iko strong kuliko, kwa sababu kuna product zingine hata wasiposema watu wanajua kwamba kuna product inaitwa fulani na fulani na fulani. Kwa hiyo kwenye kukujibu swali lako, cha kwanza ambacho nguvu kubwa tuliwekeza ni kutengeneza timu nzuri yenye ushindani ambayo kila mtu akiwa anaenda kucheza na Pamba Jiji anasema leo nina mechi hapa. Kwa hiyo lilikuwa ni jambo la kwanza, ndio maana tukafanya selection ya mwalimu mzuri, tukaingiza wachezaji ambao wanaleta ushindani mkubwa. Kwa hiyo simply cha kwanza tumeanza kuwekeza kiwanjani. Sasa tunatoka kiwanjani tunaanza kuambia watu, jamani, sisi tuna product inaitwa Pamba Jiji, ni ABCD. Wewe ukiisupport faida yake ni 1 2 3 4. Wewe kwa nini uisupport Pamba Jiji? Kwa hiyo tuko kwenye hiyo process. Baada ya huu mpango kazi wa kwanza kukamilika, tunakwenda sasa kwenye mpango kazi wa pili kuhakikisha brand yetu tunaendelea kuiuza automatically kupitia performance ya kiwanjani, lakini na mipango kazi mingine nje ya dakika 90 ambayo itawafanya watu wakikaa wanasema nao kanda ya Ziwa kweli tuna timu moja. Kwa hiyo ni ukweli ulichosema na plani zipo, muda sio mrefu tutaanza kuziweka hadharani kwamba tunafanyaje kuhakikisha hilo linakwenda kutimia, lakini ni dream yangu na dream ya timu pia.
Huyu anasema bwana, nisome kama Baraka kutoka 97.7, hii ni Tanga. Huyu anasema bwana, semaji la Pamba Jiji unafaa sana kuwa mchambuzi, tunakukubali na endelea kumwaga madini hapo studio. Kaka una nakaribishwa kwenye uchambuzi.
Wananilo kazi yangu hiyo nimeifanya hiyo.
Bwana, kwa wale ambao wamfahamu bwana Moses William katoka huku, amepita kwenye radio kadhaa, kwa hiyo msione madini haya yanayomwaga huyu bwana ana chembe chembe za uchambuzi.
Yeah.
Bwana, sisi tuko humu ndani mpaka saa 3 kamili, bado tuna maswali mengi sana kwa bwana Moses William. Hicho kilikuwa ni kipande cha pili kati ya yale mahojiano yetu, na sasa hivi tunaelekea kutazama matukio mengine na tunarejea kwa Moses, tunampa muda fulani apumzike kidogo, kama dakika ngapi hivi. Tunatazama kwanza matukio mengine na tukirejea tena kwake maswali heavy yanaendelea pale pale kama ambavyo nilikuahidi. Endelea kutuma jumbe yako kupitia 0683802966. Jumbe yako naiona hapa studio, lakini wewe ambaye uko live YouTube muda huu endelea kutuma jumbe yako, kwani naona pia jumbe zenu huku YouTube ni nyingi sana na nitakuja kuzisoma zote ambazo mmetutumia huko. Sasa moja kwa moja tuelekee kwenye mchezo ambao umepigwa jioni ya leo kuanzia majira saa 11 katika viunga vya Azam Complex Chamazi, ambako Simba Queens wao walikuwa wakicheza dhidi ya Yanga Queens, Kariakoo Derby kwa upande wa Yanga Princess, mradhi, Kariakoo Derby kwa upande wa wanawake, na mpaka dakika 90 zinatamatika, Simba Queens wamefanikiwa kuondoka na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Yanga Princess.
Yanga Princess.
Hapa mezani naye mkufunzi Nsajigwa Senior, yeye atatupitisha kwenye masuala yote ya kiufundi ambayo yametokea kwenye huu mchezo wa leo. Nsajigwa Senior, tathmini yako kwenye huu mchezo ni ipi?
Yeah, kwanza Moze, mechi umeangalia?
Hapana, sijaangalia.
Timu ya wanawake nyewe vipi? Maana tunahitaji ushindani huko kidogo.
Ya, ni kweli.
Kulikuwa kumelala, watu wanaongezeka, nyewe vipi?
Mungu akijalia, next season kama mambo yatakwenda sawa sawa tutakuwa miongoni.
Yeah. Okay.
Ila kwa sasa hivi sasa tunajifunza zaidi, ndio maana nikasema kwa msimu jana tulioyapitia, msimu huu ukianza kujirundikishia baadhi ya mambo hivi na hivi, kuna vitu kwa hiyo kuna muda kuna timu tu mna timu ya wanawake lakini hamuijali, hamuithamini, yani hamfanyi chochote, ipo ipo tu.
Kwa mizigo mikubwa.
Kwa hiyo sisi tunataka tukishaitambulisha timu yetu inakuwa kweli ya ushindani. Kwa hiyo soon as possible kila kitu inakuwa sawa.
Naam, Nsajigwa.
Wakati tumeshuhudia mchezo mzuri sana, mchezo ambao binafsi kuna vitu viwili ambavyo leo hii vilikuwa crucial sana kwa Simba kuweza kucement ushindi ambao umefanya gap la alama liongezeke mpaka kuwa 7 kwenye msimamo wa ligi.
Okay.
Cha kwanza ni pongezi nyingi ziende kwa Musa Hassan Mgosi. Kuna eneo ambalo kimbinu alifanikiwa sana na hii ni mara pili mtawalia kwenye mchezo wa dabi dhidi ya Dinalema. Eneo la kiungo la Yanga leo hii walianza na Agnes Pallangyo, Leticia na Bosa pamoja na Precious Christopher. Hao nilokutajia ni mchezaji mmoja tu ambaye ana kaliba za kiulinzi kwa maana ya Agnes Pallangyo. Lakini waliosalia wote hao ni namba 10 ambao kwenye mchezo huu wa leo walikuwa namba 10 wawili. Sasa unaweza kuvuta picha, ni mchezo dhidi ya dabi, test kubwa, lakini una kiungo mmoja tu mwenye karibu ya kiuzuiaji. Wakati kwa upande wa Simba walikuwa kwenye eneo hilo wana Elizabeth Joseph, wakati huo huo pia wana Vivian pamoja na Fadhili Odhiambo. Kwa hiyo Simba wakafanikiwa kulitawala eneo la kiungo. Hii ilifanya Yanga ipoteze control ya mechi kabisa. Na maana ukiangalia kipindi cha kwanza mafuriko yalikuwa ni makubwa sana. Inawezekana zile bao mbili kupatikana ilikuwa ni kitu ahueni kwa upande wa Yanga Princess. Lakini cha pili, hichi kitu nimekiona katikati hapa mechi za mwisho Yanga alipofungwa na Tausi, kuna eneo ambalo kwenye fitness level ya wachezaji wa Yanga binafsi naamini kuna issues. Namna ambavyo wanaianza mechi, namna ambavyo wanaimaliza mechi, si kwa nishati ile ile. Lakini kwa upande wa Simba imekuwa superb sana. Leo hii namna ambavyo walianza mechi kwa kasi, kwa sababu leo hii walikuwa wanacheza direct. Unajua Simba kawaida akicheza na timu zingine hizo huwa watahitaji wamiliki mpira, watembee kwa pasi fupi fupi, lakini leo hii ilikuwa tofauti. Wakipokonya mpira muda huo wana counter press, wanatengeneza nafasi, kama akiweza kufunga ni goli tayari. Sasa kuenda kwa nishati ile ile dakika zote 90 ni jambo ambalo linaonyesha namna gani ambavyo idara ya utimamu wa mwili kwa upande wa Simba Queens ambayo ipo chini ya kocha Ali Mbaga wamefanikiwa kwa eneo kubwa, na hii ndio ambayo imeushindia mchezo huu leo, kwa sababu plan ile ambayo kuja nayo leo hii Musa Hassan Mgosi isingeweza kufanikiwa kama isingekuwa fit, kitu ambacho msimu wakati unamalizika msimu uliopita Simba Queens miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zina struggle sana kwenye eneo la fitness, na hata msimu ulivyokuwa unaanza kwenye mchezo wa Ngao Jamii, moja ya eneo ambalo liliwapa tabu Simba ni eneo la utimamu wa kimwili. Tulishuhudia wote mechi yao ya finali dhidi ya JKT Queens, namna ambavyo walikuwa wanashindwa kuendana na kasi ya matukio ya wachezaji JKT. Miongoni mwa wachezaji ambao waliwapa tabu sana ni Winifred Gerald, lakini hapo katikati naona walifanyia kazi, hivi sasa wako fit. Na baada ya mchezo huu kumalizika sasa, niligusia awali pale msimamo ulivyo. Baada ya leo ushindi wa leo ni michezo 16, Simba Queens wanajikita kileleni, wanaendelea kusalia kileleni alama 47. Yanga Princess wao wako nafasi ya tatu alama 39 sawa na JKT Queens ambao nao pia wana alama 39, tofauti ni kwenye goal difference. Gap la alama 7 ikiwa imesalia michezo 6 ligi kumalizika. Katika michezo 6 kwa upande wa Simba na mchezo mmoja na JKT Queens ambao utapigwa kule Mbweni, Simba atakuwa mgeni, lakini pia na mchezo na Tausi ambao utapigwa KMC Complex. Kwa upande wa Yanga pia kwenye michezo 6 ambayo imesalia ana mchezo pia na JKT, pia na mchezo dhidi ya Simba, lakini pia na mchezo dhidi ya Tausi. Kwa hiyo kwa ile gap la alama 7, michezo 6 ambayo imesalia, ratiba ya Simba nikiangalia games mbili ambazo kwangu mimi naona ni tough zaidi, ya Tausi na hii ya JKT, kuna uwezekano mkubwa Simba akachukua tena ubingwa unbeaten, kwa sababu mara mwisho anachukua ubingwa 2023 24 alichukua unbeaten, alishinda michezo yote, na hii unbeaten bila sare, alishinda michezo yote. Msimu huu tayari hapa na sare moja, na hii sare aliitoa dhidi ya JKT. Kuna uwezekano mkubwa msimu huu pia akarudia kuchukua ubingwa unbeaten kutokana na ratiba ilivyo na michezo michache ambayo imeweza kusalia.
Huyo ni Nsajigwa Senior na hiyo ni tathmini yake kwenye mchezo wa leo wa Kariakoo Derby kwa upande wa wanawake ambako Simba Queens amefanikiwa kuondoka na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Yanga Princess. Yanga bwana, hii wiki kwao ni ngumu sana kwa sababu timu zao zinaonekana hazipeani ahueni.
Yanga akachangia alama 6 kwenye safari ya ubingwa wa Simba. Lakini hiyo sio story kwa wanawake.
Msimu Yanga Princess mbele ya Simba Queens bwana, kidogo
Tangu wameanza ameshinda mara mbili.
mzani umeegemea upande mmoja. Bwana, tunakwenda mapumziko na tukirejea tunarudi tena kwa Bwana Moses William. Bado tunayo ndani make maswali ni mengi sana, nazidi kuona pia maswali yenu kwenye 06838029.